Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Huwezi kuwa kama kiongozi kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira. We will not allow that to continue. Tuheshimiane. I didn't want to attack people. I didn't want to talk about other people. Na wengine wanaonanga vile tunaongeanga wanafikiri sisi ni watu waoga. Hiyo kazi nyingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Welcome, ladies and gentlemen. Hope you are doing well. And I want to thank for those who always watch my video. For my returning viewers, I want to tell you may God bless you so much, so much, so much. Na kwa wale wageni, kumbuka kusubscribe please. Subscribe tu kwa hii channel ili hii channel ipate kugrow. Subscribe please. We, mambo yanazidi kuchemka. Naibu President Kindiki amuonya Oburu Odinga kwamba asicheze na yeye na asichezee kukuwa naibu ama kutafuta naibu kutoka Nyanza. Hapo wasimchezee. So angalia hizi video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba hatatishwa na kauli ya kiongozi wa ODM Oburu Oginga kwamba chama hicho kinamezea mate kiti chake kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027.
Na viongozi waliokuwa naye Kindiki na wamesisitiza kuwa nafasi ya naibu rais sawia na ya urais ni za kujadiliwa na ni za chama cha UDA.
Na viongozi wa Kenya Kwanza wakiwa katika maeneo tofauti pia wametaka upinzani kukoma kukashifu miradi ya maendeleo na badala yake kuwasilisha sera mbadala.
Na Will Lusige na maelezo zaidi.
Siasa za mwaka 2027 zikishika kasi.
Wakisema oh, ati in case tukienda negotiation na broad base, sisi tuko broad base, lakini kuna vitu mbili hatuwezi ongelea kwa coalition: President William Ruto na Professor Kithure Kindiki. I want to tell them waombe zile vitu vingine mpaka ya mzee mitaa.
Lakini Deputy President, usifikirie ya kwamba tunataka kiti yako, tunataka kukufukuza. Please, you are our friend, but as we negotiate, we are going to negotiate what our people deserve.
Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret. Walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga.
Oburu, kiongozi seneta kinara wa ODM, amesema ya kwamba ODM inataka kiti ya naibu wa rais 2027. Lakini sisi tunasema kutoka Profesa Kithure Kindiki akuwe naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, ameweza kusaidia William Ruto kama rais. Ndiyo maana serikali ya Jamhuri ya Kenya kwa sasa haina wasiwasi wowote. Serikali ya Kenya imekuwa sawasawa, hakuna mfurutano, hakuna vita, hakuna maneno kama ile ilikuwa huko pandae. Juu naibu wa rais anajua kazi yake is to advise the President of the Republic of Kenya. Na mimi niseme kwa sasa the seat of Deputy President of the Republic of Kenya, it is not vacant. Professor Kithure Kindiki amekalia hiyo kiti sawasawa, amesaidia rais wetu sawasawa, na ndiyo tunasema ikifika 2027 wataungana na rais wetu waende katika kinyang'anyiro, tuhakikishe wa kwamba wametengeneza serikali kutoka 2027 kwenda 2032. Ikifika 2032 Ndiyo tutahakikisha kwamba Profesa Kithure Kindiki tunapigania yeye aingie Ikulu, na wakati huo watakaa chini na chama ya ODM watafute naibu wake wa rais kutoka kwa chama ya ODM 2032, watengeneze serikali ya Kenya 2032 2037. Kwa hivyo hatuna shida na seneta wetu Oburu, hatuna shida na yeye. Tumehakikisha ya kwamba tuko na broad based government ambayo inafanya kazi sawa sawa. Umoja wa Taifa tuendelee kuhakikisha kwamba iko sawa sawa. Kwa hivyo jameni, Oburu 2032 ODM tutahakikisha kwamba imepata kiti ya naibu wa rais deputizing Profesa Kithure Kindiki, tukimweka pale Ikulu 2032. Hiyo mmeshika vizuri jameni? Hiyo mmeshika? Kithure Kindiki anafanya kazi vizuri, afanyi? Si anafanya kazi vizuri? Rais anafanya kazi vizuri? Rais anafanya kazi vizuri? Hebu nione two term ya rais, two term, two term.
Okay, welcome back. Hope you have seen what I mean and you have watched a very interesting story. If it is your first time to meet with this face, this is MIKEANN'S K254, and I'm very glad with you guys for a great support each and every time. For my returning viewers, I want to tell you may God bless you so much. Continue watching my videos so that you can get more information from Africa. For my new members, remember to subscribe on this channel, to click that bell so that you can get notification. When we will do any updates, you will be aware to know the new video that we have update on our channel. So today's reaction is about naibu president ambaye ni Kindiki, na Kindiki amjibu Oburu Odinga. Unajua kwamba, wacha nikwambie kwamba mkataba ulipoandikwa baina ya Edwin Sifuna, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, mkataba ulikuwa hivi kwamba itakapofika mwaka 2027 naibu president atatoka Nyanza, na kukawa hadi kumeshateuliwa, na ndio unaona kwamba wanang'ang'ana kuhakikisha kwamba hicho kitu kimefanyika. Nani hasa aliyekuwa amependekezwa kuwa naibu president? Sio mwingine bali ni Gladys Wanga. Na ndiposa unaona ya kwamba Gladys Wanga ana fight kuhakikisha ya kwamba amepata huo unaibu. So mambo nayo yanazidi kuchemuka, si kwa Oburu tu bali kwa chama nzima, kwa sababu tunaona ya kwamba watu wametoroka kwa chama cha ODM na wamejiunga na Edwin Sifuna. Wanaambia Edwin Sifuna atoe msimamo wake. Na unaona ya kwamba jana pale Kitengela na Edwin Sifuna alikuwa na mkutano ambao ulihudhuriwa na watu wengi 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 mno. So ikawa inasemekana ya kwamba population ama percentage yenye Edwin Sifuna alikuwa nayo ni ile ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa nayo akiwa. So watu wanasema kwamba the spirit of Raila Amolo Odinga imemwingia Edwin Sifuna na sasa yeye ndiye watu wanafata. Na Kithure Kindiki ambaye ni naibu president, yeye naye kamuonya Oburu Odinga, kamwambia hivi kwamba cheza na kila kitu, cheza na mimi lakini usicheze na cheo changu. So anamaanisha nini? Anasema Oburu Odinga asiwe na yale mawazo ya kusema ya kwamba naibu president atatoka Nyanza region. Nyanza region haitatoa mtu yoyote, na wanasema ya kwamba watabaki wakilia kwa sababu William Ruto, na I think William Ruto akiwa Mount Kenya, Kirinyaga, aliongea akasema ya kwamba hakuna mtu ataguza kiti cha unaibu president itakapofika mwaka 2020. So kitu ambayo naweza sema ni kwamba those Luo people ni kama wanachezewa shere, lakini hawajagundua. Na ndiposa unaona ya kwamba William Ruto anamsurutisha Jalang'o kuwania kiti ambacho anajua hawezi akakipata. Umeona? So hata Oscar Sudi wa mbunge wa Kapsaret aliongea tu jana akaambia William Ruto ya kwamba Wewe sasa unasema ya kwamba umepata broad based kwa ODM, and yet unaona tu ya kwamba watu wote wameenda na Edwin Sifuna. So saa hii ODM haina watu. Tuliona jana Tononoka kule Mombasa, watu walikuwa kuhesabiwa, watu wengine wanatoka wanamwacha akiwa anaongea, unaona, na hadi akawa anajutia for real. Saa hii Oburu Odinga anajutia kile ambacho alikifanya, na that's why nasema before ufanye uamuzi, angalia kwanza the impact ya kile kitu ambacho unataka ukifanya. Usifanye because of pressure ya watu. Kule kulikuwa Tononoka Mombasa, watu walikuwa wamekataa kuhudhuria huo mkutano. Haya, tuende Kisii tupate Simba Arati. Simba Arati, by the way, mambo hayakumwendea vizuri kwa sababu anasema hivi na watu wanasema one term, msaliti, unaona vitu kama hivyo, na mambo bado, mambo bado, mambo bado. So ukiona Kithure Kindiki pia ameweza kuzungumzia hilo swala, so it seems like ODM ya sasa ni ile ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna, Winnie Odinga, Babu Owino na pia James Orengo. Babu anasema hivi, baada ya baba huwa babu. Na yeye ni kuna siku nilisema nikasema kwamba mtu ambaye amefuzu tu kuwa kingpin wa Luo ni Babu Owino. Yeah, kwa sababu that guy youth wanamtrust, wanampenda na ni mtu ambaye ako na usemi kwa hakika. So ni mtu ambaye tukisema kwamba ama nikisema ya kwamba yeye ndiye amefuzu, ni huenda ikawa ni kweli, kwa sababu unaona kwamba sasa huo mkataba ambao waliandikishana baina ya Raila na Ruto, I think huo mkataba hutaweza fanyika kwa sababu sidhani kama Ruto atachagua Gladys Wanga kuwa running mate wake, and yet anaona ya kwamba hakuna kura kule Nyanza. So ni kama yani vitu viwili tofauti. So kama unatazama hii video, please kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Na kwa wageni kumbukeni, tafadhali naomba tu uweza kusubscribe kuweza kuwa member. Asante kwa kujiunga nami, asante kwa kutazama. Shukran hadi kwa wakati mwingine.
Mzee Oburu Odinga, mi nataka nikuambie, nikupee taarifa, nikupee habari kwa sababu wewe uko na mtasari. Sasa sisi saa hii ndio tuko na kiti ya naibu rais. Saa hii ndio tunajivunia kuwa na Profesa Abraham Kithure Kindiki kama naibu wa rais kutoka pande ya Meru, kutoka pande ya Mount Kenya East. So mi nataka nikuambie mzee Oburu Odinga, wakati Raila alikuwa pale, yeye ndiye alikuwa ODM na tunaheshimu mzee Raila sana, lakini mi nataka nikueleze, Raila ndiye alikuwa ODM. Wewe huwezi kula tia ngazi mzee Oburu, na hata wakati Raila alikuwa anakula tia ngazi ulikuwa kwa nyumba unajificha. Saa hii ndio umepata nguvu ya kuongelea chama ya ODM, na vile nimeona kwa hii chama umeanza kuipeleka, imeanza kuimba rukumba rukumba, imeanza kuimba Tuesday, ni kama isongi vizuri, kwa sababu wewe sasa umeanza siasa ingine ya kuambia watu ile kitu mnataka ni kiti ya naibu wa rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Sisi hatuna shinda na hiyo. Mimi nataka nikueleze, nikuulize, hujasikia William Ruto akituambia eti yako naibu na naibu wa rais ambaye anamsaidia, ambaye anajua barabara, ambaye amesoma kumuliko, ambaye anajua kukarabati kila kitu kwa serikali ya William Ruto? Hujasikia William Ruto akisema, akiambia Wakenya yeye mbeleni alikuwa na naibu wa rais ambaye alikuwa mchenzi, alikuwa anamsumbua. Saa hii yako na naibu wa rais ambaye ukimuuliza maji inatakikana wapi, maendeleo inatakikana wapi, atakupeleka hapo. Sasa una